Yes, alright, moja kati ya issue ambazo this time around zinazungumzwa sehemu mbalimbali ni kwamba msanii Diamond Platnumz Simba all the way kutoka hapa Tanzania bana ameweza kufanya wondering katika mziki wa hapa barani Afrika, na kikubwa ni kwamba baada ya kuweza kutajwa katika wasanii, I mean top artists ambao watatumbuiza pale Morocco. Bana, ni issue ambayo inazungumzwa right now na Diamond design kama ameweza kupeperusha bendera ya Tanzania katika wasanii wakubwa wa hapa Afrika. Sasa issue kubwa ambayo inazungumzwa ni kwamba pale Nigeria baadhi ya mastaa wameweza kumpa kongowe msanii Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania, na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza kwamba huenda this time around ikawa ni nafasi yake kuweza kuwanyosha baadhi ya mastaa wa Nigeria. Sasa kupitia ukurasa wa msanii namba 1 pale Nigeria anaitwa David Adeleke Adedeji Omobabalomo, anaitwa Davido, ameweza kuposti list ya mastaa ambao watatumbuiza katika tunzo, amini katika sherehe ambayo inafanyika pale Morocco, tunzo za CAF za wachezaji mpira mashuhuri barani Afrika kwa mwaka 2024. Sasa baadhi ya mastaa wa Nigeria wameweza kutoa pongezi na appreciation kuona kwamba msanii Diamond Platnumz still bado anazidi kufanya wondering katika muziki ama game ya muziki hapa barani Afrika. Sasa kikubwa ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kuweza kuwasili pale Morocco, na pia tukionyeshwa kwamba yuko backstage na baadhi ya mastaa wa Nigeria kina Davido, kina Burna Boy, kina Rema. So ni issue ambayo imeonyesha kwamba kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz Simba ni msanii mkubwa zaidi barani Afrika, na bado anazidi kupata exposure na kufanya ile reunion na baadhi ya mastaa wengine wakubwa. Sasa Diamond Platnumz ameweza kushare kwenye ile Insta story yake akionyesha kwamba yuko pamoja na baadhi ya mastaa wa Nigeria. Sasa inaonyesha kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, na ni Desemba 16 Jumatatu ndani ya Morocco, Diamond Platnumz akiwa mmoja kati ya wasanii wakubwa top artist ambao wataweza kushiriki katika ile performance stage live kabisa katika utoaji wa tunzo za wachezaji wa mpira wa miguu hapa barani Afrika. Sasa Diamond Platnumz anazidi kuonyesha kwamba yeye ni champion ama pioneer, game changer wa muziki wa hapa barani Afrika, akiwa anashirikiana na baadhi ya mastaa wengine wakubwa kupeperusha bendera na kutoa raza. Sasa kingine ambacho kimezungumzwa ni kuhusu gumzo la wimbo wake wa Komasava. Ni wimbo ambao unaonesha kuconnect nchi tofauti tofauti za Afrika. Yes, Diamond Platnumz anazidi kuwa msanii ambaye anafanya poa sehemu mbalimbali na opportunity. So kuna nafasi ambazo zinakuja right now baada ya wimbo wake wa Komasava all the way kutoka hapa Tanzania. Msanii Diamond Platnumz amefungua milango mingi kwa upande wa kimataifa. Azuno kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa barani Afrika, lakini nafasi yake kimataifa imezidi kuwa kubwa baada ya wimbo wake wa Komasava kuweza kupenetrate sehemu mbalimbali. Sasa tumeona kwamba umekuwa ni kama ni open gates kwa fursa na opportunity kwa mwekezaji na msanii mashuhuri Tanzania, dancer, artist, songwriter anaitwa Diamond Platnumz, na kuweza kuitikisa Nigeria na dunia kiujumla, pamoja na baadhi ya mastaa wa Nigeria wakiwa wana mshangaa Diamond Platnumz kwa the way ambavyo anapush muziki wake. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba umeonaje kwa kile ambacho kinaendelea, hususan baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya wondering katika muziki wa hapa barani Afrika. So guys, bye bye, lakini pia usisahau bana kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.